Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Manyara imesikiliza kwa pamoja mapingamizi matatu ya kisheria ya kupinga rufaa kusikilizwa ya shauri la rufaa ya jinai nambari 577 la mwaka 2024 ambalo lililetwa na mrufani Hashim Ali dhidi ya mbunge wa Babati Mjini Pauline Philip Gekul na baadaye kusikiliza rufaa hiyo ya jinai ya mrufani Hashim Ali. Majira ya saa 2:45 asubuhi, wakili Ephraim Kisanga anayemwakilisha mbunge wa Babati Mjini Gekul alianza kutoa mapingamizi matatu ya kusikiliza shauri la rufaa ya jinai nambari 577 ya mwaka 2024. Mbele ya Jaji Devota Kamuzora ziliwasilishwa hoja tatu za mapingamizi ya kusikiliza rufaa hiyo, ambapo wakili Kisanga alieleza mahakama hiyo ya kwamba pingamizi la kwanza ni mahakama hiyo haina mamlaka ya kisheria kusikiliza rufaa hiyo iliyoletwa na mrufani Hashim. Pingamizi la pili ilielezwa mahakamani hapo ya kwamba mleta rufaa alishindwa kutafuta njia nyingine mbadala ya kisheria tofauti na rufaa. Pingamizi la tatu ambalo liliwasilishwa na wakili Kisanga ni notice iliyotumika kufungulia kesi ya msingi ambayo ni rufaa nambari 577 iliyokuwa haijakidhi vigezo vya kisheria kuitwa notice. Baada ya kuwasilisha mapingamizi hayo, mahakama pia ilitoa nafasi ya kujibu hoja za upande wa mrufani Hashim Ali ambaye anawakilishwa na wakili Peter Madeleka. Mbele ya Jaji Devota, wakili Peter Madeleka akasimama na kuiambia mahakama ya kwamba mapingamizi hayo hayana mashiko kwa sababu mahakama hiyo inayo mamlaka ya kisheria chini ya kifungu nambari 359 na 361 kupokea rufaa zote zinazotokana na maamuzi ya mahakama za chini. Hoja nyingine ya wakili Madeleka alieleza mahakama hiyo ya kwamba mwendesha mashtaka yaani DPP hakuwa sehemu ya kesi hiyo, hivyo hakuwa na sababu yoyote na mamlaka wala haki ya kuweza kuingilia kesi hiyo nambari 179 ya mwaka 2023 kwa namna ambayo aliingia ya kuwa hata hati ya kuwa na nia ya kuendelea na mashtaka hayakuingizwa mahakamani kwa njia zinazoelekezwa na sheria. Baada ya kujibu hoja hizo, wakili Peter Madeleka alisimama na kutoa hoja sita za kusikilizwa kwa rufaa hiyo. Hoja ya kwanza aliambia mahakama kwamba wakati hakimu wa mahakama ya wilaya ya Babati alipokuwa akiondoa shauri hilo la jinai nambari 179 la mwaka 2023 hakutoa nafasi kwa mrufani Hashim Ali kuweza kusikilizwa. Madeleka aliendelea kuiambia mahakama ya kwamba mrufani ambaye ni Pauline Gekul siku ya Desemba 27 ya mwaka 2023 wakati shauri hilo lililokuwa limeitwa mahakamani hapo kwa ajili ya kusikilizwa hakuwepo mahakamani, huku sheria ikisema kabla ya kesi yoyote ya jinai haijaendelea ni lazima mshtakiwa awepo mahakamani kwa minajili ya kusomewa mashtaka ili aweze kukiri ama kukataa chini ya kifungu nambari 228 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya mwenendo wa makosa jinai. Hivyo matakwa hayo ya kisheria yasipofuatwa yanafanya mwenendo mzima pamoja na amri zilizotolewa kuwa ni batili na kuiambia mahakama kuwa izingatie hoja hiyo. Baada ya hapo, Jaji Devota Kamuzora alihitimisha kwa kuiambia mahakama ya kwamba mapingamizi hayo yaliyotolewa na upande wa mrufani Pauline Gekul pamoja na rufaa iliyoletwa na upande wa mrufani Hashim Ali, kama atakuwa na mashiko basi atatolewa uamuzi Aprili 15 ya mwaka 2024. Mimi naitwa Mikandaba Charles, TZA anatupa taarifa zaidi kutokea huko mahakamani Manyara.
Leo tarehe 21 Machi mwaka 2024, Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Manyara ililiita shauri la rufaa ya jinai namba 577 la mwaka 2024 mbele ya Mheshimiwa Jaji Devota Kamuzora. Shauri hilo la rufaa ya jinai namba 577 la mwaka 2024 lilikuwa linamuhusu Hashim Ali ambaye alikuwa ni mrufani na dhidi ya Pauline Philip Gekul ambaye alikuwa ni mrufaniwa. Shauri hilo leo limesikilizwa, lakini kama ulivyo utaratibu wa kisheria, kwa sababu jana tarehe 20 mwezi Machi mwaka 2024 mrufaniwa Pauline Philip Gekul alisajili pingamizi la awali kwa maana ya kutoa notisi Ya pingamizi la awali mahakamani kwa kuweka mapingamizi matatu ya kisheria akipinga rufaa hii kusikilizwa. Na kwa kuzingatia hivyo, mahakama iliamua kuanza kusikiliza kwanza mapingamizi hayo yaliyowekwa na mrufaniwa, na baada ya kumaliza kuyasikiliza ikaendelea kusikiliza rufaa yenyewe kama ilivyoletwa na mrufani Hashim Ali, na imepanga kuja kutoa uamuzi tarehe 15 ya mwezi Aprili mwaka 2024. Katika hoja za pingamizi la awali ambalo lililetwa na mrufaniwa, mrufaniwa anadai kwamba kwanza mahakama haikuwa na uwezo wa kusikiliza rufaa hii kwa kuwa sababu ya kwanza na sababu ya pili ya rufaa ilikuwa imehusisha hoja zinazohusu katiba, na kwa maana hiyo hii mahakama haikuwa mahakama ya kikatiba. Na sababu ya pili anasema rufaa hii imekuja mapema mno, imejichanganya na haina maana yoyote na haistahili kusikilizwa. Na tatu ni kwamba rufaa hii inapaswa kimsingi kuto kuzingatiwa tu kwa ujumla. Sasa mrufani kwa maana ya Hashim Ali kupitia sisi mawakili wake Peter Madeleka, Tadei Lista na Joseph Masanja, katika kupinga hayo mapingamizi tulisema kwanza hayana mashiko kwa sababu mahakama hii ina mamlaka ya kisheria chini ya kifungu cha 359 na 361 kupokea rufaa zote zinazotokana na maamuzi ya mahakama za chini. Kwa hiyo kusema kwamba haina mamlaka ni kukosa upungufu wa usahihi. Na hoja nyingine ambayo tuliisema ni kwamba DPP hakuwa sehemu ya kesi, kwa hivyo hakuwa na sababu yoyote wala mamlaka na haki ya kuweza kuingilia kesi ile kwa namna ambavyo aliingilia, kwa kuwa hata hiyo hati ya kutokuwa na nia ya kuendelea na mashtaka haikuingizwa mahakamani kwa njia zinazoelekezwa na sheria. Kwa kifupi unaweza ukasema iliingizwa kihuni. Nolle prosequi iliyoingizwa mahakamani iliingizwa kihuni kwa sababu haikuzingatia sheria. Lakini katika kutoa hoja za kuunga mkono rufaa tulitoa hoja sita, na hoja ya kwanza ni kwamba wakati ambapo hakimu wa mahakama ya wilaya ya Babati alipokuwa akiliondoa shauri la jinai namba 179 la mwaka 2023 hakutoa nafasi kwa mrufani Hashim Ali kuweza kusikilizwa. Na kama ambavyo inajulikana, haki ya kusikilizwa ni haki ya msingi, isipozingatiwa inabatilisha mwenendo mzima pamoja na amri ambazo zinatolewa na mahakama. Kwa tukaomba kwa hoja hiyo Mheshimiwa Jaji aweze kuzingatia na aweze kuruhusu rufaa na atoe nafuu ambazo mrufani alikuwa ameziomba mahakamani. Na hoja nyingine ambayo tuliisema ni kwamba mrufaniwa kwa maana ya Pauline Philip Gekul siku ya tarehe 27 Disemba mwaka 2023 wakati shauri lilipokuwa limeitwa mahakamani kwa ajili ya kusikilizwa hakuwepo mahakamani. Na sheria inasema kabla kesi yote ya jinai haijaendelea ni lazima mshtakiwa awepo mahakamani, asomewe mashtaka yake na aweze kukiri au kukataa chini ya kifungu cha 228 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Sasa matakwa hayo ya kisheria yasipozingatiwa yanafanya mwenendo mzima pamoja na amri zilizotolewa kuwa ni batili. Kwa tuliomba pia mahakama iweze kuzingatia hoja hiyo. Sasa kwa sababu ya muda hatuwezi kuzungumza hoja zote, lakini kifupi tu ni kwamba tulitoa hoja sita ambazo tuliomba mahakama iweze kuzizingatia, na hizi mbili ambazo nimezisema hapa ndio za msingi ambazo nadhani mahakama ikizizingatia inaweza isiwe na sababu ya kuweza kujadili na kutoa maamuzi kwenye hoja zingine nne zilizokuwa zimeletwa na mrufani. Ukizingatia aina ya shauri lililoko mahakamani linahusu udhalilishaji na kwa kulinda utu wa mtu sheria imeweka utaratibu kabisa kwamba mashauri kama haya sio lazima mleta rufani aweze kuja mahakamani. Inatosha tu kwa sababu ana uwakilishi na mawakili wake tulikuwepo, na ndio maana mahakama imeweza kuendelea na usikilizwaji wa yote ambayo yamefanyika leo mahakamani bila yeye kuwepo physically.
Ulikuwa unamaanisha nini kusema kwamba nolle ile ya DPP imeingizwa kihuni?
Uhuni ni jambo lolote ambalo halizingatii utaratibu rasmi uliowekwa.
Kwa hiyo kwa kuwa kuna utaratibu wa kuweza kusajili nyaraka zozote mahakamani ambao utaratibu huo kwa sheria tulionayo unapaswa kufanyika kwa njia za kielektroniki, na sisi hoja yetu ni kwamba ile nolle prosequi ya DPP iliyoletwa mahakamani katika mahakama ya wilaya ya Babati siku ya tarehe 27 Disemba mwaka 2023 haikusajiliwa kielektroniki. Kwa hiyo ilikuwa imekwenda kinyume na utaratibu wa kisheria unavyotaka. Kwa maana hiyo huo ni uhuni.
Kwa majina naitwa Wakili Ephraim Kisanga na ni wakili wa Mahakama Kuu. Katika shauri hili nilikuwa na mwakilisha mjibu rufaa ambaye anajulikana kama Mheshimiwa Pauline Philip Gekul. Shauri leo mbele ya Mheshimiwa Jaji Devota Kamuzola lilikuwa limepangwa kwa ajili ya kuja kusikilizwa, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumeweza kusikilizwa na Mahakama Kuu, na siku ya jana tuliweza kuweza kufaili mapingamizi yetu katika Mahakama Kuu ya Tanzania kanda hii ya Manyara, ambapo tuliwasilisha mapingamizi matatu dhidi ya rufaa iliyoletwa na Hashimu Ali mbele ya mahakama hii. Na mahakama hii kwa kujali muda na kufanya kazi katika uweledi wa hali ya juu, siku ya leo tumeweza kusikiliza mapingamizi yote matatu ambayo tulikuwa tumeyawasilisha, na vile vile tumeweza kusikiliza rufaa iliyokuwa mbele ya mahakama hii, na mahakama ikawa imetoa maelekezo kwamba endapo mapingamizi yetu ya awali yatafika mwisho na yatafika vizuri, basi tarehe 15 tutakuja kwa ajili ya uamuzi mdogo wa mapingamizi, na kama mapingamizi yetu yatakuwa hayana mashiko, basi tarehe hiyo 15 ya mwezi wa 4 tutarudi kwa ajili ya hukumu ya rufaa ambayo imewasilishwa mbele ya mahakama hii. Upande wa mrufaniwa ambaye ni Mheshimiwa Pauline Philip Gekul, tuliibua hoja tatu kuu za mapingamizi, ambapo tumeieleza mahakama kwamba mahakama hii haina mamlaka kisheria kusikiliza rufaa hii. Pingamizi la pili tukaieleza mahakama kwamba mleta rufaa ambaye ni mrufani ameshindwa kuexhaust other remedies available. Na pingamizi la tatu tukasema kwamba notice iliyotumika kufungulia kesi ya msingi ambayo ni rufaa namba 577 pia ilikuwa haijakizi vigezo vya kisheria kuitwa notice. Hivyo tuliweza kusikilizwa mapingamizi yetu yote matatu na mahakama iliweza kuwapa nafasi na wao kuweza kujibu hoja hizo, na pia tulipewa nafasi ya nyongeza pia kuongezea chochote katika hoja zetu za mapingamizi, na baada ya hapo tukahamia kwenye rufaa.
Jina naitwa Wakili Melkizedeki Paul Hekima, ni wakili wa Mahakama Kuu na mahakama nyingine. Sisi nipo pamoja na wakili mwingine Ephraim Kisanga, ambapo tulikuwa tunamwakilisha mrufaniwa ambaye ni Pauline Gekul. Katika baada ya mapingamizi tuliendelea na hatua ya usikilizwaji wa rufaa, ambapo kulikuwa kuna sababu sita za upande wa mrufani katika hati yake ya kuleta rufaa, ambapo tulisikilizwa na baada ya kusikilizwa nasi tulijibu hoja hizo, na upande wa pili tena walipewa muda wa kufanya rejoinder au kujibu hoja zetu. Baada ya hapo tutasubiria hukumu ambayo itatoka tarehe 15 mwezi wa 4 mwaka huu 2024, na kabla ya hukumu yenyewe mahakama itaamua kwanza mapingamizi ambayo tayari tulishayaleta, na baadaye kama ikionekana mapingamizi yetu hayana mashiko wataamua, wataenda kwenye rufaa na kujikita kwenye hoja za msingi. Kesi ambayo ilikuwa chini ya mahakama ya wilaya ya Babati ilikuwa ni kesi namba 179, ambapo hiyo kesi ilikuwa ni malalamiko tu ya kawaida ililetwa na sio formal charge ambayo kwa mujibu wa ni malalamiko yaliletwa kwa mujibu wa kifungu namba 128 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai au Criminal Procedure Act kama ilivyofanywa sura ya 20 kama ilivyofanywa marekebisho 2000 na 22.